Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana ameamua akunjue roho. Tunaweza kusema hivyo, nikisema kwamba akunjue roho ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Konde Boy bwana amekuwa katika quarrels au katika kutokuelewana kwa namna moja au nyingine na baadhi ya watu ambao wapo katika industry hii hapa ya entertainment kwa ujumla, yani industry ya burudani hapa Tanzania. Tunajua kabisa kwamba Harmonize bwana kwa muda mrefu kidogo sasa hivi alikuwa kidogo haelewani sana na MWIJAKU. Nadhani utakuwa unafahamu hilo kwamba Harmonize na MWIJAKU bwana walikuwa hawana maelewano mazuri kwa muda, lakini this time around mambo yamekuwa mazuri kutokana na kwamba, na sababu ya Harmonize kutokuelewana na MWIJAKU ni kwamba alikosa imani na MWIJAKU kwa sababu MWIJAKU aliwasurprise watu wengi akiwemo pia hata Harmonize mwenyewe. Tokea mwaka jana hii issue ilitokea, ni kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa ana expect kwamba kwa maneno ambayo MWIJAKU alikuwa anayazungumza akiwa anamkandia Diamond Platnumz, akiwa anamkosoa Diamond Platnumz na kumsifia Harmonize na wasanii wengine wote waliobaki katika game ya muziki wa Bongo Flava, kwamba ingetokea siku MWIJAKU akawa yuko karibu na Diamond. Hii ilijitokeza pale ambapo MWIJAKU alipopata dili la ubarozi wa Wasafi Bet, kampuni ambayo ni ya Diamond Platnumz. Hapo ndipo watu wakaanza kujua kabisa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba Harmonize bwana amekimbiwa na kila mtu, yani machawa wote wamemkimbia, sio H Baba, sio MWIJAKU. Umeona bwana, lakini at the end of the day ni kwamba ilichukua muda mrefu sana. Baadaye tukaona kwamba mkataba nadhani wa MWIJAKU na Wasafi Bet ulivyokwisha, moja kwa moja tukamuona MWIJAKU akianza kujirudisha kwa Harmonize akiwa anamsifia Harmonize na kumkandia Diamond Platnumz. Lakini at the end of the day ni kwamba tumekuja kuona kwamba MWIJAKU bwana ameamua aweke wazi, nadhani Harmonize mwenyewe ameamua arudishe moyo nyuma na kumkubalia MWIJAKU. Yani kwamba namaanisha kwamba inavyosemekana ni kwamba MWIJAKU bwana aliamua aende akamuombe radhi, kumuomba msamaha, kwenda kumuomba msamaha Harmonize kwamba yaishe, na anatamani sana waendelee kushirikiana, waishi kama ndugu kama ilivyokuwa hapo awali. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na Harmonize of course ameconfirm hilo, amekubali na wamezungumza kama kwa muda wa dakika 5 hivi. Hawa watu sasa hivi wanazungumza, yani wamekuwa wanazungumza kwa muda wa dakika 5 na nini, kuna dakika kama 5 hivi ambazo MWIJAKU amezungumza na Harmonize na ameamua kushare kupitia ukurasa wake wa Twitter kuelezea kwamba sasa hivi yeye na Harmonize wamemaliza tofauti zao, hakuna ubaya, yeye na Harmonize ni mtu na rafiki yake kama ilivyokuwa hapo awali. Umeona, na MWIJAKU ameshukuru sana kwa hicho kitu ambacho kimetokea. Ameshukuru sana kwa msamaha ambao ameupata kutoka kwa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Twitter. Harmonize, kupitia ukurasa wake wa Twitter MWIJAKU ameandika kwamba alhamdulillah, muda huu nimeongea na ndugu yangu Konde, alhamdulillah, takribani mwaka mmoja na mwaka na mwezi mmoja. Leo hii saa 3 usiku nimeongea naye kwa muda wa dakika 5 na sekunde 26, tumejuliana hali. Ameandika hivyo afu akasema kwamba asante Allah, yani namshukuru Mwenyezi Mungu. Na hii ni simu ya Harmonize, yani Harmonize ndiye aliyempigia Harmonize, yani Harmonize ndiye aliyempigia MWIJAKU kwa ajili ya kuzungumza naye. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize bwana amemjulia hali MWIJAKU, na inavyoonekana sasa hivi bwana hawa ni washikaji, umeona bwana. So MWIJAKU mwenyewe hapa ameandika hapa chini kwamba alhamdulillah, alafu akamtag pale Harmonize. Umeona bwana, hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini at the end of the day ni kwamba Harmonize pia amekuja kuexplain kuhusiana na swala hili kwamba yeye ameamua bwana asameane au amsamehe MWIJAKU kwa sababu kuna sababu ambayo ameiandika hapa katika kurasa wake wa Instagram Harmonize pale juu katika Insta story. Ameandika kwamba hakuna aijuae kesho, nitajitahidi kumsamehe kila aliyenikosea, naamini sijakamilika. Alafu akaandika pale BFF remind me that, akiwa anamaanisha kwamba rafiki yake Hamisa Mobetto ndiye aliyemshauri hivyo. Tunafahamu BFF wa Harmonize bwana ni Hamisa Mobetto hapa town. Kwa hiyo Hamisa bwana amemshauri Harmonize awasamehe watu wote ambao wana tofauti, wamekosana, wamegombana na nini au wana mabifu, itabidi awasamehe kutokana na kwamba hakuna ajuaye kesho. Kwa hiyo amemwambia Hamisa Mobetto, amemsia Harmonize ajitahidi kuwasamehe watu ambao amegombana nao kwa namna moja au nyingine, which means kwamba ina maana kwamba hata Kajala pia na yeye pia nadhani watakuwa itabidi Harmonize amalize tofauti zake na Na Kajala pia. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. MWIJAKU bwana ameposti picha akiwa yuko na Harmonize wameshikana mikono huko Twitter, lakini pia vile vile hii pia imekuwa ni bonge moja la story huko mitandaoni. Ukipita Instagram bwana utakutana na hizi habari almost kila page wameripoti kuhusiana na swala hilo. Kuna mtu amesema kwamba Harmonize amesema kwamba yuko tayari kumsamehe Kajala na MWIJAKU. Kuna mtu ambaye amekuja ameandika kwamba Harmonize amesema kwamba ameanza kuwasamehe wote waliomkosea siku za nyuma na ameanza na MWIJAKU. Hamo amesema kwamba Hamisa ndiye aliyemwambia afanye hivyo. Umeona bwana? Haya, kuna page nyingine hapa amesema hivyo hivyo pia wamekuja kuandika kwamba Hamo ametangaza msamaha kwa MWIJAKU. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Mpaka sasa hivi hapa inaonekana kabisa kwamba Harmonize bwana ameamua amalize matatizo na watu ambao kidogo walikuwa hawapo katika good terms bwana hapo awali. Na kuna comment nyingi tu zimejitokeza kuhusiana na hili. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kuna mtu amesema bwana, Mungu na yeye pia akishamsamehe ya makosa yake pia inshallah. Mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema bwana, binafsi kapo ya Harmonize na MWIJAKU niliipenda sana, ni vizuri kuwaona kwamba wanazungumza tena. Kwa mtu amekuja amesema kwamba bwana, hii nimeipenda. Bwana, kuna mtu mwingine hapa amekuja na yeye pia amecomment amesema kwamba ni kitu kizuri sana kwa wanadamu kusameheana, kweli kabisa hakuna mtimilifu. Lakini pia kupitia page ya MWIJAKU ambao ndio wa kwanza kabisa, yeye mwenyewe MWIJAKU aliposti hii kupitia kurasa wake wa Instagram, katika page yake pia, huku wamekuja watu kuweka comment, wamekuja hapa wamemwambia kwamba sasa MWIJAKU itabidi ujirekebishe. Huyo ni Stan Bakora amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, hongera sana kwa kurudi kwa mumeo, sasa inabidi utulie. Huyo ameandika kuandika, huyo amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema sema rohoni MWIJAKU anampenda sana Makonde, alikuwa anateseka sana kipindi hawazungumzi. Ya, hii ni kitu ambacho nadhani ni kweli kabisa, kwa sababu MWIJAKU na Harmonize bwana wamepitia wakati mgumu sana tokea kipindi kile ambapo kulikuwa kuna yale mavideo yamesambaa huko mitandaoni bwana, ndo kipindi kile walikuwa wako pamoja. MWIJAKU alikuwa anamsupport Harmonize japokuwa Harmonize yupo katika mikasa ile mizito. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mwingine bwana, leo utalala akili yote ikimwaza mumeo umerudiana naye, uache mdomo usije kuachika tena mwenetu. Ameandika hivyo, anaitwa Bay Feeling TZ ameandika hivyo. So kuna mtu mwingine amesema bwana, kiukweli malizia sentensi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli ujifunze sasa usije ukarudia tena yale ya usaliti uliyofanya hapo awali. Umeona? Ya, ndio hivyo ni kwamba Konde Gang wengi sana walikuwa wanamchukulia MWIJAKU kama msaliti, hususan walivyomuona tu kwamba amefungamana na Diamond Platnumz. Pale ndipo ambapo wadau wa Konde Gang huku wakawa wamemhesabu MWIJAKU kama msaliti. Umeona bwana? Lakini at the end of the day tunaona kwamba mambo yako poa, wamemaliza tofauti zao na inaonyesha kabisa kwamba kwa sasa hivi wawili hawa bwana wapo katika good speaking terms. Unazungumziaje hii? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.